Mbuyamore. Mbuyamore. Warosire. Warosire. Very good. Omuchumbe wenyu Jafo nomoisani one kabisa, rafiki yangu wa karibu sana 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 sana.
So, you are suggesting
Kabla sijaongea, wacha nichukue nafasi on the same protocols. Deputy President, our CS of Education is here with us and all the leaders present. Jafo aliposema tunakuja huku, nilisema lazima nifike kwa sababu mimi na yeye tulipoingia bunge kama first term, mimi nilichaguliwa kwa chama cha ODM, yeye akiwa amechaguliwa na UDA, lakini yeye ndio akakuwa rafiki wangu wa karibu zaidi. Wakati nilikuwa na harambee ya wamama siku kama leo mwaka uliopita, yeye mwenyewe alifika hapa na nilisema lazima nifike mapema. Jana niliingia hapa mapema nikalala hapa Marani, pali naitwa Marani Simba Lodge. Mnajua Marani Simba Lodge? Sasa nikiwa hapo ni pali ndogo hivi, nikapata kuna baraza fulani inaendelea, watu kama 12 wamekaa kando hivi wanaongea. Nikasema wacha niweke masikio yangu karibu nisikie ni akina nani. Kumbe ni baraza ya Abarogi, ni wachawi walikuwa wamekaa hapo ndani wanaongea, wanasema vile Jafo amewaharibia kazi. Ni wale wa kukimbia usiku, kwa sababu Jafo ameamua kila pali stima, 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 stima. Sasa pali ya kufanya kazi yao ya usiku ya mbio hakuna. Alafu hapa chini banda, unajua Jafo ameweka hii stima yenye ukikaribia ndio inawaka. Sasa ukikanyaga chini ndio inawaka. Na amesema tena kwa budget inaongezwa stima hapa Kitutu Chache North ikuwe inawaka yote. Barabara pia nimeona amemaliza pale. Yaani ni jamaa first term, na sisi wengine hata tutapitia huku siku moja kuangalia vile anapanga kazi. My friend Jafo, thank you so much for honoring me and making sure that I can come here and be with your people. Watu wa Kitutu Chache North, nikirudi Lang'ata nisalimie watu wa Lang'ata. Wapi salamu za watu wa Lang'ata? Asante sana. Na mmoja wao yuko hapa, mimi ndio mbunge wake, deputy president wetu anaishi kwangu Lang'ata. Mimi ndio mbunge wa rais wetu William Ruto anaishi kwangu wapi? Lang'ata. Mimi ndio mjumbe wao. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimeleta mchango wangu wa 100,000 Kenya shillings.
Huyu ni ndugu yangu anaitwa JALANG'O. Amesema alilala hapa Simba Lodge. Siko sure kama ni ukweli, lakini kama ni ukweli naomba Mungu haujatoka na mtu hapa kwa sababu najua bibi yako.
Asante sana. Unajua Jafo, nilikuwa namwambia mimi nilifanya kazi huku kwa muda mrefu sana hapa Kisii. Nilikuwa nafanya ile kazi ya polio, ile ya kuchanja watoto, nilikuwa nabeba ile mzigo kwa mgongo. Tulikuwa tunatoka pale naitwa Nyandoche Ibere, alafu tunaingia Nyansiongo, alafu tunakuja Metamaywa, tunakuja Keroka, tunaingia Ichuni juu, tunaingia Mabuko, na kuja paka Gianchere, paka Keumbu, paka ndani ya Bosongo hapa. Sasa hapa nikiwa niko nyumbani. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwanza nachukua fursa hii kuwashukuru sana kwa siku nyingine tumekutana hapa kuangalia ama namna gani?
Ni hivyo.
Kwanza niko na jambo moja nataka niko na hoja tatu. Hoja ya kwanza, nimeangalia gazeti ya leo ikiandika maneno makubwa sana ya kwamba tunapolia katika economy ya Kenya vile imesoroteka hivi, mwananchi wa kawaida analia mkate, sabuni, kila kitu, pampers, pads za wanawake zimeongezeka sana, bei imeongezeka sana. Leo nikiangalia gazeti ya leo nimeona ya kwamba tulipokuwa uongozini Kibaki aliacha taxi ama iliacha tukiwa na deni ya 1.8 trillion. Ndugu yetu ambaye president wetu naye mpenda, former president ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta, aliweza kufanya kazi na tunaona maendeleo yake, aliacha deni ya 8.6 trillion kwa miaka 10. Bunge haro umelala,
Haro. Tuko up. Bunge power.
bunge power.
Power.
Lakini leo nimeshangazwa sana, nimeenda kuangalia gazeti ya kwamba tumefikisha 11 trillion, tuko na madeni makubwa sana, na serikali ambayo iliyo uongozini ilituambia ya kwamba hoja ya kwanza walikuwa washughulikie, mandate ya kwanza waliambia wananchi watashughulikia ni kuona ya kwamba mwananchi wa kawaida hajakandamizwa katika taksi, lakini tunaona ya kwamba inaendelea kuongezeka. Bunge power.
Power.
Na ikiendelea kuongezeka hatujaona maendeleo, barabara zimesoroteka. Rais alipofika hapa Kisii alituambia ya kwamba atatusaidia kujenga hospitali yetu ya Cancer Center hapa. Tangu alipoingia hapa walienda na ikakaa hivyo. Kwa hivyo tunaangalia, tunaendelea kuongelesha ambaye ni officer ama CS wa Treasury, Mheshimiwa Mbadi. Ulipoingia hapo tulikuwa na imani ya kwamba utaregulate mambo ya taxi, utaregulate pesa yetu isiende nje. Umetudisappoint sana. Bunge power.
Power.
Mbadi umetudisappoint. Kwa hivyo wananchi wa kawaida nalia sana ya kwamba madeni haya mnaendelea kukopesha, mnapeleka wapi? Kwa sababu hatuoni maendeleo. Jambo la pili, bunge power.
Power.
Jana viongozi walikuwa kule Maarani, walikuja kuchangia kanisa letu huko. Tunawashukuru sana kwa kuleta pesa Kisii, lakini niko na maswali mawili. Pesa hii mnapepa mingi mingi, mnaleta mnapeana mahali pamoja, inasaidia mwananchi wa kawaida ama inasaidia mifuko ya wachache katika bunge hili la Kisii? Bunge power.
Power.
Pili, nataka kuaddress ambaye ni Honorable JALANG'O. Jana ulipofika Kisii ulipewa mic uweze kuongea, lakini uliweza kuongea maneno ambaye yamedhuru mwananchi wa kawaida ambaye ni Mkisii. Uliweza kututusi ya kwamba Wakisii ni wachawi. Bunge power.
Power.
Jambo hilo tumelikejeli. I want to address, allow me to use English. I want to address our lawyer Danstan Omari and Cliff Ombeta. Kindly look for Honorable JALANG'O. Bunge power.
Power.
Look for Honorable JALANG'O and address him accordingly to withdraw that atrocity statement that he posted yesterday that Wakisii ni wachawi. JALANG'O, tunakuheshimu wewe, ni mheshimiwa, tulikuwa tunaona uko na maono, lakini ulipofika jana Kisii uliongea vibaya sana. Tunakuaddress kutoka Kisii tukisema ya kwamba you withdraw that charges ya kwamba Mkisii ni mchawi. Nikiwauliza bunge power, nikiwauliza vizuri, kati ya Mkisii na Mjaluo nani mchawi zaidi?
Power. Mjaluo.
Lakini sisi hatujaingilia familia yoyote, hatujaingilia tribe yoyote. Sisi tunasema ya kwamba JALANG'O, withdraw that statement ya kwamba Wakisii ni wachawi na uombe msamaha kabla ya kuweka mkutano wote Kisii. Kama Honorable JALANG'O, uombe Mkisii msamaha ya kwamba sisi si wachawi, sisi ni watu tuko na maono, tunaangalia mbele. Ndio maana tumejenga lodge, Simba Lodge, penye ulikuja ukalala ukajivinjari sana. Unasikia Honorable JALANG'O, withdraw that statement ya kwamba Mkisii ni mchawi. Jambo la mwisho, juzi tulisikia ya kwamba tunapoendelea kutayarisha kukaribisha Mheshimiwa former Super CS Fred, Dr. Fred Okengo Matiang'i, bunge power.
Power.
Tumesikia ya kwamba walianza, oh, uwanja imebukiwa. Nani anabuki uwanja wakati tunatarajia kiongozi mkubwa akiingia hapa? Tunakushukuru gavana wetu ambaye ni Simba Paul Simba Arati, ya kwamba ulisimama na ukahakikisha ya kwamba ukahakikishia wananchi ya kwamba maneno yamepangwa vizuri na uwanja uchapukiwa, na hautakubali kuona ya kwamba Dr. Fred Matiang'i amedharauliwa katika bunge hili la Wakisii na dunia nzima. Bunge power. Nawashukuru sana.
Thank you very much.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi kitu nataka kuambia kwamba nataka kuambia Fred Matiang'i atakapokuja tarehe 9 Gusii Stadium, naomba ya kwamba recognize bunge la mwananchi Kisii, ajue wako watetezi wake. So Fred Okengo Matiang'i, wakati unakuja Kisii, jaribu kurecognize bunge la mwananchi Kisii. Asanteni.
Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Point number 1. Nashukuru sana gavana wetu wa Kisii County Simba Paulo Arati kwa sababu kuna fununu zilitokea kwamba kuna vinyangalika fulani eti wameenda kubook uwanja wa Gusii Stadium ile tarehe kijana wetu incoming president the sixth wa Kenya tulikuwa tumkaribishe Kisii tarehe 9 mwezi wa 5, Daktari Fred Okengo Matiang'i. Eti kuna kinyangalika mwingine ametokelezea anatumika na government kuja kubook hiyo tarehe. So tulikasirika sana kama sisi wa Kisii, lakini tumeshukuru kwa sababu tumesikia ya kwamba sasa hiyo kinyangalika ako kando. Hiyo tarehe ni tarehe kubwa na ni kitarehe wa Kisii, wa Kenya wote, Waluhya, Wajaluo, wa Kalenjin, wa Kikuyu, Kenya mzima tutakuwa uwanja wa Gusii Stadium kukaribisha kijana wetu Rais Daktari Fred Okengo Matiang'i.
Yeah.
Na lazima niongee kitu tena. Nimetangaza ya kwamba hiyo siku ni siku kubwa, tukasema wenye uandalizi wa mkutano, tafadhali ule uwanja ni mdogo, Kisii Stadium haitatosa watu wa kukaribisha kijana wetu, so mtuwekee large screen hapa nje tuone. Na tangazo lingine la hiyo mkutano, hiyo siku Gusiiland itakuwa ni national holiday, itakuwa ni holiday, itakuwa national holiday.
Amen. Itakuwa ni national holiday. Hakuna biashara, hakuna kitu itatendeka.
So kama mko na mahoteli, tafadhali siku hiyo watu wetu kufanya kazi kwa mahoteli muwache huru waende kuona mkombozi.
Yeah. Yes.
Watu wa supermarket hiyo siku wape, ni wakati tunaenda kuona ukombozi wetu, mupe wafanyikazi wetu uhuru.
Ni siku ya ukombozi. Yeah.
So mahali popote kutakuwa na biashara, tutaenda wote Gusii Stadium.
Tarehe 9. Next week. Yeah.
Point number 2, eti JALANG'O amekaa kwa media for a long time, anaelewa speech, anaelewa language ya maneno ya media, anakuja kusema eti Wakisii ni wachawi.
Yeah. Yeah.
Ndugu yangu JALANG'O, wewe ni mbunge wa Lang'ata, wewe ni jirani yetu hapa.
Yeah. Yeah.
Wakisii na Wajaluo ni majirani, na hapa sisi ndio majirani ya Wajaluo, tunawaelewa nyinyi ni wachawi kuliko Wakisii.
Majirani. Kuliko sisi. Eh.
Ati whichever, hakuna mahali hakuna wachawi.
Hakuna wachawi kila
Wachawi wako mpaka wasungu, kuna wachawi, kila kabila ni wachawi.
Kila mtu ni mchawi. Eh.
Unakuja kuambia sisi ni wachawi? Ndugu yangu, nataka uapologize, ukuje usimame hapa Gusiiland useme pole.
Yeah.
Kama sio hivyo, tutaonana mbele.
I apologize.
You must apologize for that statement.
Eh. It is not a, it is a command, you must apologize.
Yani hiyo hatupembelezani, hiyo hatupembelezani,
Hatupembelezani.
Hiyo nao ni ukweli.
hiyo hatupembelezani. Unaongea unatusi Wakisii na umekanyaga kwa shamba yetu na tunakuacha tu, ndugu yangu.
Eh, lazima apologize.
Pointi ya mwisho, nimeona katika newspaper za leo pale ya kwamba rais wa tatu wa Kenya Kibaki, madeni yake alipotoka akitoka hospitalini alikuwa na deni ya 1.8 million. Uhuru kwa miaka 10 akafika 8 point something million. Eti Ruto kwa miaka 2, kwa miaka 2, kwa miaka 2 kutoka 8 mpaka 11.
Nenda 11
Ndugu yangu, tunaelekea wapi?
na hakuna maendeleo.
In fact, yani Kenya sasa mpaka Fuliza yote imeisha, hakuna kufuliza tena.
Eh. Eh.
Hakuna wapi?
Hata Fuliza hatuna sasa Kenya.
Hakuna, huwezi fuliza tena.
Yani
Unafuliza wapi?
Unafuliza wapi?
Fuliza limit imekwisha.
Imeisha.
Hakuna.
Na ukiangalia kwa ground hakuna maendeleo.
Eh.
Tunaenda wapi? Saa hii ako China, ametoka China by the way.
Eh, hatujui hata kujua.
Ametoka China.
Hatujui.
Hatujui.
Hata uende Vatican ndugu yangu, bila ground watoto wanalia,
Hapatikani.
Hata simu ni ya Roni.
wanatembea, kila kitu ni loan.
Hii simu ni ya Roni.
Ndugu yangu, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Kenya tunaenda wapi?
Tunashangaa. Tumeanguka.
Wachana na madeni, kuja nyumbani, ushuru wetu umetosha. By the way, mnaelewa ya kwamba ukinunua penseli moja umelipa ushuru, ukinunua kalamu, ukinunua tishi umelipa ushuru, ukinunua pamba umelipa
Eh. Eh. Ukinunua tissue umelipa ushuru. Pampers ya mtoto
Ni ushuru.
ushuru.
umelipa ushuru.
Sasa pesa gani utafuta zingine tena? Tumechoka, tumechoka, tumechoka.
Tumechoka.
Bunge power.
Sawa.
Kwa majina naitwa Evans. Nilikuwa nataka kuzungumzia mambo ya jana yale hawa politicians walikuja huko Marani, na kwa hakika hawakuongea, hawakutumia matamshi mazuri kwa kuongelesha sisi.
Nataka kuambia JALANG'O, wewe ni neighbor wetu hapa chini. Lakini usikuja hapa Kisii uanze kusema ati wa Kisii ni wachawi. Ili hali wewe ni neighbor wetu hapo, na hata watu wanatoka huko mbali wanakuja kutuchangia hapa Kisii, wewe unakuja kuambia wewe ni ati sisi ni wachawi. Mbona unakuja kuchangia wachawi? Kwani hiyo pesa yako inatusaidia na nini ukituita wachawi? Hiyo pesa yako hata itafanya kazi vile ulikuja kutuchangia hapa Kisii. Na uwe ujue wewe ni neighbor yetu hapo, usianze kuleta visirani yako kuunganisha na watu wengine huko chini. Point nyingine nilikuwa nataka kuongelea ni rais wetu. Wakati nakumbuka rais vizuri, ulizungumzanga hutawahi enda kukopa madeni kutoka nchi nyingine, utatumia pesa yetu hapa yenye iko hapa Kenya, hiyo ndio utatumia, but umego to an extent, umeenda kuomba tena pesa nyingine huko nje ili kuongeza madeni juu ya madeni nyingine. Kwa hivyo nakwambia Ruto, bado unalalia masikio. Tulikupea uongozi lakini bado uko chini. Ndio tunakwambia this term tunakungoja 2027, 2027. Sijui kama utapitia wapi, sijui utapitia njia gani juu sasa hakutakuwa na style nyingine ya kutudanganya ati hustler nini nini, sijui utatumia hustler gani. So hoja ingine nilikuwa nataka kuzungumza ni our Excellency Governor Paul Simba Arati kwa kutufaitia. Nilikuwa nasikia kuna wengine walikuwa wameanza na fununu zao ati hiyo uwanja wanataka kuitumia. Hivyo tunakushukuru Paul Simba Arati kwa kufaitia hiyo uwanja. Tunataka our next president, we know him. We know him ni Fred Okengo Matiang'i akikuja tarehe 9, watu wote nawaomba mjitokeze kwa wingi. Huyu hiyo siku hapa Kisii itakuwa ni holiday na sitadhani kama kuna mtu mwenye atabaki nje. Hiyo uwanja itakuwa imefurika fulifuli. Kwa hivyo ndio nilikuwa nataka kusema hii nchi ni yetu, lazima tufanye nini? Tuitetee.
Asante. Okay. Mimi naitwa Jastorina Oso. Ni Gen Z wa Kisii Town hapa hivi. Juzi tulikuwa vizuri tukifuatilia nini inaendelea. Tukafuatilia, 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 tukapata aje mama mboga ameumia, Gen Z wameumia, tukaambiwa Hustler Fund. Haki hizo vitu hatujaiona. Hatukatai eti president wetu William Ruto ni mbaya, ni ile ahadi zenye alikula atafanya hata kimoja. Kusema ukweli, ni nyumba anaendelea kutengeneza housing, sijui nani anaenda kuishi huko tu. Tukirudi kwa huyu mheshimiwa Matiang'i, Mheshimiwa Matiang'i atachagua. Mheshimiwa Matiang'i alichaguliwa na watu kwanza, wamechoka. Kwa sababu gani ninasema hivyo? Mheshimiwa Matiang'i alifanya kazi mzuri. Sasa wananchi wameona Wakikuyu sijui whatever nini nini, hata Wakisii wayachukua Mheshimiwa Matiang'i, wameona kazi yenye alifanya mzuri, pia ataweza kufanya uzuri. Chu wengine akina nani nani nani, sitaki kutaja majina, hawataweza, lakini tuko na imani aje Mheshimiwa Matiang'i akikuja tarehe 9 ule hii uwanja ya Kisii Stadium haki ni kidogo, mtumwekee ma TV hapa hivi, wengine tuangalie, wengine tuko chini. Unaona vile uchumi iko, tuangalie tuone Mheshimiwa Matiang'i vile ataenda kuongea na ataenda kutufanyia nini. Mimi kama Gen Z ndio naweza ongea na ninashukuru sana. Mimi sijaonea mtu yeyote. Maisha imekaa ngumu. Hata mtu mwenye anataka kuoa saizi hawezi oa. Hata huwezi nunua hata mabati moja, bati moja. Maisha imekaa ngumu. Sasa tunabadilisha maisha. Liwe liwalo, hilo ndilo. Oe bunge.
Bunge oye.
Bunge oe. Hiyo ndio tunataka hapa Kisii. Na hao watu wenye Simba Arati kwanza, wacha nikuambie. Ulisumbuliwa ukitafuta kura. Hao wenye watu wenye walikusumbua sasa hizi ndio wanakunywa chai kwako. Wameweza kutembea kwako, wanakunywa chai. Hao watu of course usiwafukuze, wata change, watajua wewe ulikuwa na imani ya wewe ni president ya Kisii County. Uwanja wa Kisii County ifunguliwe hiyo tarehe 9 asubuhi sana mapema, tunajaa wengi sana, na wewe pia ukiwa. Asanteni sana.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Nataka kuongelea mambo ya JALANG'O. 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 JALANG'O nimekuita mara ngapi? JALANG'O nimekuita mara tatu.
Tatu.
Nataka uapologize. Mambo ya kusema Wakisii ni wachawi. Tunaomba uapologize na withdraw your statement. Please JALANG'O. Manake au Wakisii una watusi au Wakisii ni binadamu kama wewe. Hujatuambia kwamba alikuwa anakushawisha ukiwa wapi.
Kwa hivyo nakuomba ya kwamba JALANG'O uweze kuwithdraw statement ya kusema ya kwamba Wakisii ni wachawi.
Ni wachawi.
Ni sawa, tumeelewana JALANG'O?
Ni hivyo.
Mimi kwa majina Honorable Speaker wa hili bunge ni Jared Onjoke. Mimi yangu leo yatakuwa ni machache sana. Bwana Honorable Speaker, ya kushangaza mbwa yenye iko na kichaa usipochunga itakufa na wewe, maana ikikuuma itauma ikufie kwako. Kwa Kenya saa hii lazima tuangalie penye imefikia. Kama mtu amejua siku zake zimefika za kwenda nyumbani, anataka kwenda na Wakenya. Sisi kama wana Kenya, sisi kama wananchi hatuwezi kaa tukiangalia nchi ikienda kombo. Hatuwezi jua kama Mzee Kibaki alitoka kwa kiti akiwa na deni la 1.8 trillion, deni ndogo chache sana. Kama angeongezwa maziku angemaliza hilo deni.
Ni hivyo.
Mwingine akaingia, alikuwa Uhuru Kenyatta, akafanya kazi mzuri, deni lake akaliachia 8 trillion na kazi yake yenyewe ilionekana.
Kazi yake inaonekana.
Inaonekana.
Mkombozi akaja, mwenye alikuwa na claim yeye ndio mkombozi, Ruto ndio huyo, akasema yeye atakuja kuomboa Kenya, akasema mambo ya madeni atawacha, ataenda kukopa, atatumia ushuru wetu kutengeneza nchi. Kwa hiyo ushuru tumeona ameongeza kwa miaka 2, ameenda 11 trillion, ameongeza mpaka imefika 11 point trillion. Tunakuuliza wewe Bwana Ruto, unapeleka Kenya wapi? Unapeleka Kenya wapi? Sure, si utuambie. We rudi weka nchi vizuri na utuambie hizo madeni zenye unakopa unapeleka wapi? Sababu sisi wananchi hatujaona. Kama wananchi mmeona, ukuje utueleze deni umepeleka wapi.
Kama niko na simu ya Roni hapa, sina simu ya Roni.
Lingine, Honorable Speaker, tunashukuru sana kwa wale wabunge wenye walienda huko Marani kwa mchango. Tunawashukuru sana kwa kazi mzuri wanafanya, wanatengeneza makanisa yetu. Lakini isiwe ni hizi pesa zenye zinaibwa ndio wanatuletea kwa makanisa. Sisi kama Gen Z wa Kisii tumekataa hayo.
Nimekataa. Na hiyo na hapana.
Na lingine tunasema hao viongozi wetu wenye mlikuja kuchanga pale, hatutaki mkuje mwanze kukejeli Mkisii. Saa zingine mwaje kukejeli Mkisii ama mwananchi wa Kisii. Hiyo ndio nyinyi mmesababisha mpaka mwenye Mheshimiwa JALANG'O anaanza kutusi Mkisii, eti Mkisii ni mchawi. JALANG'O, mimi swali langu ni hili kwako, Mkisii ni mchawi ndio? Ni nani amekuulia? Amekuroga wewe?
Kwani ulitolewa kwa nyumba?
Ni evidence gani uko nayo useme eti Mkisii ni mchawi? Tunaomba Danstan Omari, wewe ndio advocate wetu mkubwa kutoka hapa Kisii, tunakuomba hiyo maneno uiangalie, nani akuje kotini na evidence atuambie kwa Kisii na namna gani tuko wachawi. Lingine la mwisho ni kwamba Paul Simba Arati, wewe ni gavana wetu na wewe tunakukubali, tulikuchagua, tulikupigia kura kwa wingi.
Kabisa.
Tunakuambia na wewe uchukue mamlaka yako ya ugavana, mambo ya ujinga hii Kisii yenye inaendelea ujinga ujinga kidogo kidogo uikomeze, na wenye wanataka kutuingia kwa nyumba uwakataze mchana mweupe, ndio hii Kisii iendelee vizuri. Tunakurudishia shukrani kwa sababu hili bunge la wananchi lilikuuliza uangalie ile maneno ya tarehe 9 mwezi wa 5, na tunajua umeyasikia, uliyasikia na umeyarudisha. Tunakuomba hiyo maneno ikuwe hivyo, na tunakuomba mheshimiwa ukuwe na sisi na utu uwe ukitujibu, utujibu hilo tujue, na sisi tuliweke maanani, kila mtu, kila mwananchi ajue ya kuwa huo uwanja siku hiyo utakuwa vile ulikuwa umepangwa.
Ni hivyo.
Asanteni.
Maisha.